Wetu wa hapa Mheshimiwa Mary Wamaua.
Hamjambo, hamjambo tena. Tuko sawa na William Samoei Ruto, tuko sawa na Profesa Kithure Kindiki. Si leo wako huku na tumewangojea kwa hamu na gamu, na si wamekuja, na wamekuja na goodie goodies. Your Excellency, kama kuna kitu imenifurahisha na unaweza niambia kupitia kwa hiyo ile utasema nitafuatana nayo, ni maneno ya hii barabara. Your Excellency, unakumbuka hii barabara kutoka ukiwa deputy president, na tukaagana na wewe ukaniambia, wewe Wamaua, wacha maneno hii serikali tunachukua na hii barabara tutajenga, na umetuambia mara ingine tatu. Saa hii amekuja na amepeana ile hajawahi peana within a short time. PS barabara yako hapa Mbugua, na alikuwa regional manager here na akaiwacha ikiwa hivyo, na saa hii wakati huu wa William Samoei Ruto hii barabara itakuwa nyeusi. Ile ingine Your Excellency umefanya na unakumbuka ni moja tu, bado tulikuwa tumeongea na wewe, ni hii maneno ya irrigation. Wewe ni mtu ya Mungu, wewe ndiye umekuja kumalizia na kupeana ruhusa sasa maji inaweza ingia, isipokuwa tu ka challenge kadogo, kwa sababu huku kuna ukame, kuna watu ambao hawawezi nunua mifereji ndio waingize maji kwa mashamba, na kuomba tu, na kuomba tu, kwa sababu nita make pronouncement, uitikie tu tuletewe mifereji kupitia kwa National Irrigation Authority. Ya mwisho nikimalizia, kwa sababu sitaki kurudia yenye umesema, Your Excellency, kuna ile barabara ambaye ilistore 7 kilometers only kutoka Ichagaki kwenda Gafori. Imefanywa the last only 7 kilometers that is stored, na Mchina akaondoka kwa sababu ya malipo. Na kwa sababu amawea kuna pesa mingi umeitisha ya kumaliza barabara. Si haki ya Mungu hata hiyo uweke pale kwa maneno yako ndio imalizike. Ndio hiyo barabara watu wa Ichagaki wawache kunikereresha kwenda mpaka Gabori, only 7 kilometers together with here I will be happy. Na kwa sababu ya hiyo yote, zeta Kabiti, hata Kabiti, hizo barabara mingi hizi ni zile zimeanzia, kwa sababu hata hii imefanywa kilomita 2. Hizo zingine zote ziko kwake, na kwa sababu tunajua kuna kwingine hizo ametuambia zitaenda tu polepole. Priority ilikuwa hiyo. Wacha nimalizie kwa kusema hivi, Professor Kithure Kindiki is my good friend. Hata ingawa Your Excellency ulikuwa unaniona na ukaniona na ukaniona, right from November we were talking with Professor Kithure Kindiki na ako hapa. Your Excellency, kutoka December tulikuwa tumeanza kuongea na wewe, na nikakwambia Your Excellency, wewe ni rafiki yangu, isipokuwa tu ni hapo kidogo, kuteresa sio kuanguka, si ndio hiyo? Na kwa sababu His Excellency ameuliza swali na watu wale wameniajiri wameongea, na mkiwa mumeongea mnajua mimi namwambianga hapa ni kama Ruthu na Naomi, where you go I go, whoever you call your God I call him God, and whoever you call your president I also call him my president. So hapa hakuna mambo ingine. Na unajua mimi ni mfanyikazi, najua wewe hutembeangi na watu ambao hawajui kufanya kazi, na kazi yangu Your Excellency is to make sure as Murang'a County tuogane sisi sote, hakuna kurusha wengine na kufanya nini, isipokuwa ni yule hataki kukuja. Hao wengine wote tutaungana, na ninajua kuna wakati tulikuwa tumeongea hapa na Betty, isipokuwa tu ni kakitu kadogo. Your Excellency, during the time of State of Nation Address nilikwambia tualike State House na tutakuletea wajumbe wote, isipokuwa mwenye hataki. So Your Excellency, niko hapa nitumie kama kada yako ya mkono, tukipeleka kazi ya Maragwa na ya Murang'a County mbele, na ninajua After 5 years, after 5 years, tuwache kusema hii kuku haitoi vifaranga na wakati wake haujafika. Kama kuku unajua siku zake ni gapi. Wale wajumbe ambao mliteua na wako kwa fiti, mliwapea miaka 5, tuko tu nusu, si ndio? Na unajua rapu ya mwisho ndio unawekanga energy yote ambao umejiwekea. His Excellency ako kwa rapu ya mwisho. Wacha tumpatie nafasi afanye kazi. Miaka 5 ikiisha ndio tutaangalia scorecard yake iko namna gani. Na si huyu jamaa mnamjua huyu, ukimwambia hata press up 100 afanye atafanya. Kumalizia pale miaka 5 ndiko atashindwa. Your Excellency, tufanyie yetu ya Maragwa, mwishowe uniulize kura ziko wapi. Tunakupenda na tumeshukuru kwa kuchagua Maragwa constituency kama ni constituency moja ambao utatembea. Thank you so much. God bless you.
Wa Maua. Unajua.